Zaidi ya wahamiaji 60 wamefariki dunia baada ya boti iliyokuwa ikibeba takribani watu 150 kuzama Jumapili katikati ya pwani ya jimbo la Abyan kusini mwa Yemen kufuatia hali mbaya ya hewa. Kwa mujibu wa shirika la kimataifa la uhamiaji IOM, miili ya watu 68 imepatikana huku wengine makumi wakiendelea kutafutwa. IOM imethibitisha kuwa watu 12 wameokolewa kutoka kwenye ajali hiyo. Taarifa zinasema kuwa wahamiaji wengi waliokuwa ndani ya boti hiyo ni raia wa Ethiopia waliokuwa wakielekea mataifa ya Ghuba kutafuta maisha bora. Mkuu wa IOM nchini Yemen, Abdusattor Esoev, amesema boti hiyo ilikuwa imebeba wahamiaji takribani 157 na imetaja tukio hilo kuwa la kuhuzunisha na linaloonyesha hali hatarishi inayowakumba wahamiaji wa Pembe na Afrika. Yemeni inatajwa kuwa njia kuu ya uhamiaji wa maelfu ya watu kutokea Pembe ya Afrika wanaojaribu kufikia nchi kama Saudi Arabia kupitia njia za baharini zisizo salama. IOM inakadiria kuwa mamia ya wahamiaji wamekufa au kupotea katika ajali kama hizi katika kipindi cha miezi ya hivi karibuni. Hii ni Galaxy News, mimi Maria Angel Makala.